Hali ya kiangazi imeendelea kuwahangaisha wakazi wa maeneo mengi ya kaskazini mwa Kenya, huku sasa wakimtaka Rais William Ruto kuzuru eneo hilo kujionea athari zake. Wakazi wengi wametafuta hifadhi ya muda wakitoroka athari za kiangazi kwa mifugo wao. Faisal Abdulrahman anatuarifu zaidi.
Maisha yanazidi kuwa magumu kwa maelfu ya wakaazi wa maeneo ya kaskazini mashariki. Katika kaunti ya Garissa, maelfu ya wakaazi walioathirika na kiangazi katika kaunti jirani za Wajir na Mandera walihamia eneo hilo katika azma ya kutafuta malisho na hata kupata chakula. Msaada umekuwa ukitolewa hapa, ila wakazi wanasema utoshi na wanalia usaidizi zaidi kwa mahangaiko wanayoendelea kupitia.
Wakati tuko kwa mkutano ya CSG, Mheshimiwa MCS, we will only request you to give us a representation. That's an open forum. We co-chair with the governor and we want to welcome you and bring assistance on board. Because that is the only way we should be able to assist our people.
Serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu walizindua mradi wa maji na chakula ambao utafaidi wakazi wa eneo bunge la Lagdera na Balambala ambao waliathirika mno baada ya ukame mkali.
Labda wafike hapa Garissa ili wajionee hali vile ilivyo. Ndio then we get the full attention of really the world to come to the rescue of Garissa and the other ASAL counties. The situation is not tenable anymore. Garissa County today is suffering big issues. One, not only the drought, but as you have heard, we also have IDPs, drought IDPs, pastoral dropouts from the neighboring countries of Mandera, Wajir, and even, for that matter, Marsabit.
Kwa msimu mnne sasa, wakazi wa Garissa hawajapata hata tone la mvua, jambo ambalo linawapa wakazi tumbo joto.
What we want is, this is what we are doing now is short-term solutions. We need a long-term solution for the drought. We need to plan to see kwamba for the next 2 years, this situation does not happen.
Mifugo ambao ni kitega uchumi wa wafugaji imefagiliwa na ukame, na ripoti ya upande ya idara ya utabiri wa hali ya anga mwezi wa tatu unapoanza ni ya kutamausha. Wakazi hapa wakisubiri nusra ya Maulana angalau kupata baraka ya mvua. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.